Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Karibuni sana, karibuni sana wapendwa, katika siku yetu ya tatu ya kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Karibuni sana, karibuni sana watumishi wa Bwana, karibuni. Ni siku yetu ya tatu ya kujifunza neno la Mungu kupitia semina yetu kwa njia ya mtandao wa Facebook. Na ninayekuletea ujumbe huu ni mimi rafiki yako mtumishi wa Bwana Peter Mbelembe. Mungu akubariki sana. Unaweza ukamshirikisha rafiki yako ukashare naye akajua kuwa tayari tumeanza kipindi, utakuwa ni sehemu ya utumishi ambao unaufanya. Haleluya, haleluya. Basi kwa wakati huu naomba nimshukuru Mungu na twende kwenye somo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi Bwana ambazo umetupa. Tuko tayari kwenda kujifunza, nami nakusihi Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, fungua akili zetu zipate kuelewa na maandiko, nami mtumwa wako nitumie kama chombo kwa ajili ya kubeba kusudi la kwako juu ya uso wa nchi. Sante kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia. E Baba, achilia shauku ya kujifunza ndani yake na roho ya wepesi kaachiliwe ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana rafiki yangu mtumishi wa Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao tumeupata na semina yetu ya neno la Mungu ambayo tumeanza kujifunza kuanzia juzi inasema mambo matano ya kufanya ili kuweza kuishi maisha makamilifu. Mambo matano ya kufanya ili uishi maisha ya ukamilifu. Mambo matano ya kufanya ili uweze kuishi maisha ya ukamilifu. Hilo ndilo somo ambalo tumekuwa nalo kuanzia juzi, na kwa kifupi, maisha ya ukamilifu kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri, tunasema ni yale maisha ambayo mwanadamu anapewa nafasi ya kuishi duniani, ambayo anajikuta yeye binafsi anaridhika kwa utendaji anaotenda siku mpaka siku, lakini pia Mungu aliyemleta duniani anatukuzwa na Mungu anasikia furaha, Mungu anasikia kujivunia, anasema okay, nimempeleka mtu duniani, kuna kitu kikubwa anakifanya. Mmojawapo wa watu walioishi maisha ya ukamilifu duniani kwenye Biblia, mfano mmojawapo ni mtumishi wa Bwana anaitwa Ayubu. Biblia inasema ilifika wakati Mungu na shetani wanajadiliana, wanasema, Ayubu, umemwona mtumishi wangu pekee huko duniani aitwaye Ayubu, anayemcha Bwana, mwenye kutenda mambo kwa hekima na akili. Shetani anasema huyo mtu anakucha wewe kwa sababu umemzingira, anataja maelezo mengi, lakini hoja yangu hapo, Mungu alimuona Ayubu anaishi maisha ya ukamilifu duniani, na maisha hayo ya ukamilifu yalionekana kwa dalili za rohoni, mahusiano yake na Mungu, lakini zilionekana dalili za mwilini. Ayubu alikuwa ni mmoja wapo watu waliofanikiwa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Mungu akatukuzwa. Na nikasema mambo ya msingi ya kuyazingatia, lazima tutambue kwamba kila mmoja aliyeko duniani hajajileta yeye. Amekuja duniani kwa kusudi la Mungu, na Mungu ndio ametuleta na ametupa muda wa kuishi kama zawadi. Kwa hiyo kuna muda wetu wa kuzaliwa, muda wa kuishi, na hatimaye baadaye tutarudi mbele za Bwana. Kikubwa ni kuona okay, katika muda ambao nimepewa nimefanya nini katika uso wa dunia ambao Bwana amenipa. Na katika muda wote tulipita tukaangalia mambo ya msingi ya kuyazingatia. Jambo la kwanza nikasema, ili uweze kuishi maisha ya ukamilifu duniani lazima ukubali kuzaliwa mara ya pili. Lugha nyepesi, lazima ukubali kuokoka. Kwa nini? Kwa kupitia kuokoka unapata nafasi ya kuwa na ushirikiano kati ya wewe na Mungu aliyekuleta duniani, ambaye Mungu huyo ndiye atakayekuwezesha wewe kuweza kuishi maisha makamilifu duniani. Tukaangalia kwa upana wake. Na jambo la pili ambalo tulilitazama jana tukasema ni muhimu sana utafute kujazwa Roho Mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu aingie ndani yako, aishi ndani yako. Na tukaangalia kwa upana sana, tukasema Roho Mtakatifu ndiyo zawadi ya pekee ya usaidizi ambayo Mungu anatupa baada ya Yesu kuondoka duniani katika hali ya mwili wa damu na nyama. Anasema kwenye ile Injili ya Yohana, anasema namuomba Baba awaletee msaidizi mwingine. Na jana tukaangalia kwa upana sana, tukasema Roho Mtakatifu ni halisi, ni Mungu anayeishi ndani ya wanadamu, sio Mungu ambaye anaishi nje ya wanadamu, anaishi ndani ya wanadamu. Na nikasema Roho Mtakatifu sio hisia, wala Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha. Hapana, Roho Mtakatifu ni Mungu halisi.
Na Mungu halisi huwa akiingia ndani ya mtu, na anasema miili yetu sisi ni mahekalu yake. Na akiingia ndani ya mtu anamuongoza, anamfundisha, anamhekimisha, anampigania, anamtetea. Ndipo huyu mtu anaishi maisha ya ukamilifu. Na kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu? Kwa sababu wito wowote, maisha yoyote ya duniani, ili uishi maisha ya ukamilifu, shetani hapendi. Kwa hiyo analeta vikwazo vingi sana ambavyo mwili kwa asili unapenda kufanya mapenzi ya shetani, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya mapenzi ya Mungu na kutembea katika njia ya kwake. Haleluya, haleluya. Leo nataka tuende kwenye jambo la tatu, la nne na la mwisho, kwa sababu ndio siku yetu ya tatu ya semina ya neno la Mungu. Na jambo la tatu la msingi la kulizingatia ili uweze kuishi maisha makamilifu, tunasema tafuta malezi. Ukishafanya maamuzi ya kuzaliwa mara ya pili, ukipata neema ya kumkubali Roho Mtakatifu ndani yako, kinachofuata ili utembee vizuri, uende uishi maisha makamilifu katika eneo lolote. Hapa sizungumzia habari ya utumishi tu wa kanisani, kuhubiri, kuimba au chochote. Hapana, chochote kile unachokifanya duniani ambacho hicho ukikifanya iwe kinakupatia kipato au akikupatia kipato, unafanya kama wito wa kwako, unafanya kama huduma, chochote kile unachokifanya hicho unakifanya kwa ajili ya Bwana, na unafanya kama kwa ajili ya Bwana. Ukikifanya kwa ubora, kwa nafasi ile ambayo Mungu amekuitia, tunasema wewe unapoondoka kurudi kwa Baba, mhubiri mmoja akasema unarudi kwa Baba ukiwa mtupu, yani unakufa ukiwa mtupu, yani kila ambacho Mungu aliweka ndani yako ukitumie duniani unakuwa umekitumia. Kwa hiyo nimesema jambo la tatu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unahitaji malezi. Malezi, mlezi wa kwanza ni kweli Roho Mtakatifu, lakini unahitaji malezi ya wanadamu waliokutangulia wenye Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji malezi. Na nikasema swala la ulezi ni swala la kiroho kuliko sio swala la kimwili. Na aliyeanzisha kanuni ya malezi, yani tafsiri ya malezi tunasema ni ile nafasi ya ukaribu anayokuwa nayo mtu toka kwa mtu mwingine, ambayo ana uwezo wa kumrekebisha, ana uwezo wa kumshauri, ana uwezo wa kumtia moyo. Yaani mtu anapewa fursa ya kuwa karibu na mtu fulani mwenye kitu fulani ili aje kuwa kama yeye, awe bora au awe bora kuliko huyo mtu. Ndio maana tunasema malezi. Na malezi haya Mungu ametoa fursa yatolewe na wazazi, yatolewe na walezi. Watu wanaitwa walezi ambao mtu hajakuzaa wewe. Na malezi haya tunasema yanatolewa katika nyanja nyingi za kimaisha ili uwe na maisha makamilifu. Unahitaji malezi ya kiroho, unahitaji malezi ya kitaaluma kama wewe unafanya taaluma fulani, unahitaji malezi ya kiutumishi katika ule utumishi ambao Mungu amekuitia. Na mojawapo ya changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye dunia ya leo, na pengine watu wengi tukashindwa kuishi maisha ya ukamilifu mbele za Bwana na hata mbele za wanadamu, ni kwamba tunajua mambo mengi lakini tumekosa kuwa na malezi. Okay, ukiwa kwa mfano Roho Mtakatifu yuko juu yako, yuko ndani yako na unapewa ufunuo, kwa mfano Mungu amekuita ukafungue kanisa, uwe mchungaji. Ukiitwa kwenda kuchunga, lakini wakati huo umekosa malezi ya watu waliokutangulia ambao Mungu ndani yao ameweka hekima ya kimungu itakayokuongoza. Yaani Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini kuna hekima ya kimungu ameiweka ndani ya wanadamu wengine kupitia uzoefu walionao, kupitia shuhuda za maisha yao, ambao watakusaidia wewe ukawa mtu bora zaidi katika kile kitu unachokifanya. Ukikosa eneo la malezi, hatima yako ya kuishi maisha ya ukamilifu inakuwa na changamoto sehemu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema, Paulo anaandikia Wakorintho kwenye ule waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ile sura ya 4 mstari wa 14, anazungumza maana hata yeye Paulo alikuwa ni mlezi wa watu na anajisema waziwazi, anajiita kama baba katika hilo eneo. Ile waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 4, naomba nisome kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema hivi: siyaandiki hayo ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna waalimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Naelewa hiyo habari. Anasema basi na wasii mnifuate mimi. Mtu yeyote anayeelewa kanuni ya malezi, mara nyingi mtu anayelelewa na mtu fulani katika eneo fulani la maisha anayoyaishi, kuna uwezekano mkubwa sana akawa kama huyo mtu na akawa zaidi ya huyo mtu. Na ndio maana Yesu mojawapo ya vitu alivyovifanya duniani ili kanisa lake liwe hai, ili injili iwe hai, alichagua wanafunzi 12 Licha ya kwamba alikuwa na wanafunzi wengi sana, akachagua wanafunzi 12, akakaa nao kwa ukaribu, na alichokuwa anakifanya sio kingine, muda mwingi alikuwa anawafundisha maisha ya huduma kwa maneno na matendo. Walikuwa wanaona anaamka anaenda kuomba alfajiri, kufanya maombi, wanamwambia baadaye na sisi tufundishe kusali, anawafundisha. Wanaona namna ambavyo anaombea watu wanaponywa, wao wakajaribu kwenda kuombea wakachemka, wakauliza kwa nini, akawaambia mmeshindwa kuombea na uponyaji ukatokea kwa sababu ya upungufu wa imani yenu na mfungi na kuomba. Kwa hiyo wakaanza kujifunza taratibu. Alikaa nao kwa muda wa miaka 3. Ndipo baadaye anakufa msalabani. Na anapokufa msalabani tayari ameacha kati ya hao watoto wa kiroho aliokaa nao, aliacha akiwa ametambua uwezo wao ulioko ndani yao. Na ndiyo maana anamuombea Petro, anamwambia Petro na kuombea kuwa katika wewe kanisa litajengwa. Petro anapewa neema kuwa kiongozi katikati ya hao mitume. Na baada ya Yesu kufa, Roho Mtakatifu anapokuja tunaona Petro anasimama anawaongoza wengine katika utumishi, na kupitia hao ndio watumishi wengine wanaendelea kuzaliwa katika ngazi na kada mbalimbali. Hiyo hata katika kitu chochote tunachokifanya, yani kitu chochote unachokifanya duniani, iwe wewe ni fundi unafanya ufundi, wewe ni mtumishi wa Mungu unafanya huduma, lakini hiyo huduma ni kuwahudumia wanadamu ambao hao wanadamu watamtukuza Bwana. Iwe unafanya udaktari, iwe unahubiri Injili, iwe unaimba, iwe unafanya chochote, iwe wewe ni mwanasayansi, chochote unachokifanya wewe, ili ukifanye kwa ukamilifu na Mungu akatukuzwa, unahitaji malezi. Na malezi hayo tunayapata katika nyanja mbalimbali. Unahitaji malezi ya kiroho, utahitaji kwenye malezi ya kiroho, utahitaji malezi ya kimaadili katikati ya hayo maisha, utahitaji tu kufundishwa nidhamu, utahitaji tu kufundishwa namna ya kuvaa. Okay, kwa mfano leo hii we Mungu amekuita, amekupa maisha ya kutumika katika kuhubiri Injili. Alafu katika kuhubiri Injili ukawa na Roho Mtakatifu yuko ndani yako na unasikia shauku ya kuwahubiria watu, lakini umekosa mlezi atakaye kusaidia namna gani utokeze mbele za watu. Kwa mfano unatokeza mbele za watu hata uso hujanawa, yani mfano tu mdogo, au umevaa kaptula imetoboka toboka inaonyesha mpaka maeneo nyeti, na umesimama mbele ya mkutano wa Injili wa watu. Watu hawataweza kusikiliza ujumbe wako, watakuwa bize kuangalia, wanaamini kabisa kuna sehemu network imecheza kwenye akili zako. Kwa wataanza kukuonea huruma, kwa huyu jamaa ni mhubiri ila amechanganyikiwa, kuna mambo hayajakaa vizuri, pengine malaria imepanda kichwani. Kwa nini? Kibinadamu wao wanaamini kwamba mtu anayesimama mbele za watu ana uwezo wa kujisitiri, yani lazima ajisitiri maungo yake ili pasiwe na mvurugano wa kifikra katikati ya watu. Lakini hayo mambo haiwezi kufanyika pasipo kuwa na malezi. Ndio maana Paulo anawaambia wa Korintho, anasema yeye ni kama ni baba kwao, japokuwa wana walimu wengi, yani kuna watu wengi wanaowaelekeza mambo mbalimbali ya kufanya, lakini unahitaji malezi. Hivyo basi, popote pale ulipo, madamu umemwamini Yesu, madamu umemhitaji Roho Mtakatifu ndani yako na umeomba kwa imani, baada ya hapo unachohitaji, tafuta malezi. Malezi utayapata ndani ya familia, malezi utayapata kwenye nyumba ya kuabudu, kuna makanisa maeneo mbalimbali, tafuta uende ukalelewe. Malezi unaweza ukayapata kwenye ofisi unayofanya. Okay, leo hii changamoto mojawapo ambayo nakutana nayo kwa nikikaa nazungumza na vijana wenzangu, unakuta kijana amemaliza taaluma fulani, kwa mfano yeye ni fundi makenika, fundi wa magari. Lakini huyu fundi wa magari akishamaliza chuo ana cheti kizuri, ili apate fursa ya kufanya kazi sehemu, watu wanaangalia cheti lakini wanamuuliza una uzoefu kiasi gani. Sasa huyu mtu ana uzoefu kiasi gani? Watu wanachotaka kujua ni kweli umefundishwa, ni kweli unajua, umekalili kichwani, ila wanataka kuuliza, yani lugha nyepesi wanakuuliza mlezi wako we ni nani? Sio kama unanielewa hiyo rafiki yangu. Popote wanasema una uzoefu wa muda gani? Na ndio maana hata ukiangalia kwenye matangazo ya kazi wanasema tunahitaji mtu mwenye uzoefu wa mwaka mmoja kwenye kazi, miaka 2 kwenye kazi, miaka 3, miaka 10 kwenye kazi. Wanacho issue sio wanataka uzoefu, wanataka wajue mlezi wako wewe ni nani. Katika hilo eneo unalotaka kufanya huo utumishi, mlezi wako ni nani? Sasa unakuta mtu amemaliza fundi makenika, lakini anataka moja kwa moja anapoingia kwenye soko la ajira aingie aajiriwe. Wakimuuliza una uzoefu kiasi gani, anasema sina uzoefu ila nipeni kazi. Ni nani ambaye atakuamini wewe akupe kitu cha thamani pasipo kujua namna gani umepewa uzoefu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wenzetu wa mataifa mengine wanatuzidi. Yaani mtu akimaliza taaluma fulani anaamua kuomba hata kuondoka nchini kwake, anakuja kwenye nchi zetu huku za Afrika. Akifika huko anasema nimekuja kujitolea. Kujitolea kwa mwaka mmoja, kwa miaka 2. Ukimuuliza umeajiriwa, anakuambia sijaajiriwa ili nimekuja kujitolea. Hakuna mwanadamu anayejitolea bure, hata kama alipwi mshahara, ile yeye anajua Hapa natafuta sehemu ya kulelewa, nifundishwe baadhi ya mambo ambayo siwezi kuyapata darasani kwa kusoma vitabu. Nahitaji mwanadamu mwingine. Kwa nini unamhitaji mwanadamu mwingine? Ni utaratibu wa Mungu aliyoweka wa kupitisha aina fulani ya hekima kwa watu wengine, ili hiyo hekima ikusaidie, licha ya kwamba una roho wa Mungu ndani yako, lakini unahitaji hekima inayotokana na uzoefu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja hapo aliyefanikiwa katika malezi. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Kwenye kile kitabu cha kwanza cha Samueli. Kuna eneo alitaka afeli kwenye utumishi kwa sababu tu alikosa mwongozo wa kimalezi. Mpaka neema ya Mungu ilipoingilia kati ikamsaidia, akaweza kupitia mlezi wake aliyekuwa anaitwa Mzee Heri, akaweza kufanikiwa kukutana na kile ambacho Mungu alikikusudia. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili. Okay, naomba niruke niende pale kwenye ule mstari wa 10. Mstari wa 9 anasema, kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia. Akaanza kutoa maelekezo. Sijui kama umeona hicho kitu, mtumishi wa Mungu. Huyu Samueli Mungu alimleta duniani kwa ajili ya kusudi la kuchukua kijiti ambacho nyumba ya kuhani Eli walikipoteza cha ukuhani. Lakini kipindi anaandaliwa alikuwa anaishi chini ya mikono ya kuhani anaitwa Eli, ni mzee aliyemtumikia Mungu miaka mingi kwa ushuhuda. Lakini Mungu anapofika wakati anataka ampe maagizo maalum, Samueli anamfuata, anamuita. Lakini kutokana na utoto anasikia sauti ya kuitwa, ila anaenda kuitika kwa mtu mwingine. Yaani leo hii wewe unaitwa kwenye eneo fulani la uongozi wa kisiasa, lakini unasikia sauti ya kwamba nenda kaongoze kwenye siasa, ila wewe unakimbilia kwenye chama fulani cha ushirika. Unaanza kusema mimi nasikia kuongoza huku. Lakini pengine umeitwa kwenye chama fulani cha kisiasa ukafanye. Kwa hiyo ukiwa na mlezi hapo katikati kama mzee Eli, alipoona huyu mtoto ameitwa mara ya kwanza anakuja kuitika kwake, hajamuita. Mara ya pili, Biblia inasema kwa hekima alikuwa amefufuka macho, lakini nuru ya Mungu bado ilikuwa, taa ya Mungu ilikuwa haijazimika ndani yake. Yaani bado hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake, ufahamu wake bado ulikuwa hujapoteza mambo. Akamwambia, ukiitwa mara ya tatu sema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Na huyu mtoto alichukua maelekezo ya mlezi wake, alipoitwa mara ya tatu akasema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Ndipo Mungu akaanza kusema naye. Yaani lugha nyepesi, nafikiri kama Eli asingekuwepo, asingesema hiyo hekima, yamkini Mungu angekuwa anaendelea kumuita tu Samueli kila siku, alafu Samueli anaitika kwingine mpaka muda wa kusudi unafika, anaendelea kuchelewa kupokea maelekezo na anafeli, na akifeli anamlaumu Mungu kwa nimefeli, lakini kumbe alishindwa kukosa, alikosa malezi. Kwa hiyo jambo la tatu na muhimu ili uweze kuishi maisha ya ukamilifu duniani, tafuta malezi, tafuta malezi. Hiyo ipo kwenye kada zozote, ndio maana hata kwenye taaluma ameweka ngazi mbalimbali. Kwa mfano mtu anayesoma shule, ndio maana ukimaliza kwa mfano shahada ya kwanza au degree ya kwanza, wanasema utaenda kuwe degree ya pili. Degree ya pili unaenda kufundishwa na mtu ambaye amekuzidi kitaaluma na amekuzidi wingi wa miaka. Na huyu mtu wa degree ya pili na yeye anaenda kwenye degree ya tatu, lazima afundishwe na profesa. Yaani profesa yeye amebobea kwenye eneo fulani, amepata uzoefu katika hilo eneo. Sasa changamoto iliyopo wakati mwingine, shetani akimwona mtu anaenda vizuri kwenye eneo fulani la utumishi au wito ambao Mungu amemuitia duniani, anamuingizia roho ya kiburi, hataki kukaa chini ya watu. Yaani leo hii mtu kwa sababu umepata neema, kwa mfano umeitwa kuhubiri Injili, umepata neema ya kuitwa ibadani sehemu fulani, ukahubiri siku ya kwanza, wakakupigia vigelegele, wakakupa na bahasha nzuri na sadaka. Siku ya pili ulikuwa chini ya mchungaji fulani, unalelewa, unafundishwa, na wakati wako hata wa kutoka kwenda kuchunga hujafika, kwa sababu ukitafakari vile vigelegele vilivyokuwa vinapigwa, namna watu walivyojitokeza wakatubu, wakalia na machozi, unaona wewe kuanzia hiyo siku mchungaji akikwambia, bwana Leo hii njoo wakati fulani tufanye maombi au ufanye kitu fulani, unasema kwa kweli mimi usiniite tena kijana, niite askofu wako. Njoo, maana tayari mimi nimeshakuwa. Kuna vitu utavikosa na madhara yake nitaongea hapo mbele, unaweza usimalize vizuri. Malezi na hayo katika kila eneo ambalo Mungu amekuita, sio habari tu ya kuhubiri Injili, kwenye kila kada. Wewe ni daktari, unahitaji malezi. Kubali kuwekeza muda wa kulelewa. Wewe ni mwalimu, unahitaji malezi. Ndio maana kuna wakati wengine mtu anakwenda hata anaanza kazi sehemu, wale waliomtangulia katika hilo eneo, ambao Mungu ameweka hekima ya ubobevu katika hilo eneo, anaharibu mahusiano nao, hayuko tayari kusikiliza hekima toka kwao. Matokeo yake anafeli, na anafeli mapema sana. Na sio shetani, hapana. Kanuni ya kiroho inataka hivyo. Ndio maana watu wote kwenye Biblia waliofanikiwa vizuri walikuwa na walezi. Huwezi ukazungumza habari ya ubora wa Isaka bila kumtaja Ibrahimu. Huwezi ukazungumza ubora wa Yakobo bila kumtaja Isaka. Huwezi kutaja ubora wa Musa kama Farao hakuhusika. Farao alitumika sana kwenye malezi ya Musa kiuongozi, ndio maana akawa mtu hodari. Biblia inasema alikuwa ni hodari katika hekima. Huwezi ukataja habari ya manabii mbalimbali kwenye Biblia bila kutaja walezi wao. Huwezi kwenye Agano Jipya ukataja habari ya wanafunzi wa Yesu bila Yesu kuwepo. Huwezi ukataja habari ya Timotheo bila Paulo kuwepo. Huwezi ukataja habari ya Paulo bila Gamalieli kuhusika. Alikuwa ni mwalimu wake wa sheria, alimpika, alimuandaa, alimsaidia katika malezi. Kwa hiyo unahitaji malezi. Unaweza ukawa unajua unafanya nini duniani, na wakati mwingine ukawa unaomba sana uvuke kwenye hilo eneo, ukatamani ufanye kwa ubora kweli kweli. Kuna wakati fulani Mungu alinipa neema ya kutumika, lakini nikiwa tu na umri mdogo, nakumbuka nikiwa sekondari kama kidato cha 6 hivi, nilikuwa najikuta na uelewa mpana sana wa mambo ya masuala ya mahusiano, mambo ya ndoa. Nikaanza hata kuita semina, nasema nafanya semina za wanandoa. Sijui kama unaelewa hiyo shughuli. Na kwa sababu watu wana matatizo ya kimahusiano na wanajua huyu ni mtumishi wa Bwana, akimuombea mtu Mungu anamtumia kama chombo, akifundisha naelewa. Kuna watu walikuwa wanakuja kusikiliza, lakini baada ya kusikiliza ile semina na mimi najifanya na uzoefu wa neno la Mungu, nazungumza habari ya maisha ya ndoa, wakati muda huo hata mchumba tu sina. Nilipokuwa nazungumza hizo habari, kuna baadhi ya watu wakaanza kunifuata, anasema tunaomba ushauri, tunataka ushauri. Mama anaanza kukuelezea, huyo mama yani kiumri tu unaangalia ni mama ambaye pengine wewe ni mjukuu wake, anaanza kukueleza habari ya masuala ya ndoa ya babu yake, babu yako. Anakuambia imekuwa hivi na hivi, sasa unatushaurije na kweje? Yale mambo tu walioendelea kunishirikisha katika umri huo. Nilikuwa namuomba Mungu na washauri, na wengine wanasema tumevuka, tunamtukuza Bwana. Ila mimi moyoni nilianza kusema kwa kweli yamkini kuna haja ili niishi vizuri, nisiwe na mpango hata wa kuoa. Lakini sio kwa sababu nimeitwa nisioe, ila kwa sababu kuna mambo yaliumiza moyo wangu, lakini nikiwa namtumikia Mungu. Kwa nini yaliumiza moyo wangu? Yalikuwa nashindwa kuyabeba kama mtumishi kwa sababu nilivuka kiwango mpaka nikakutana na mlezi wangu mmoja akaniambia, bwana mdogo, huo mwendo unaokwenda na mambo unayoyabeba, hata kama Mungu amekupa hekima ya kutumika, lakini katika eneo hilo utakufa kabla ya siku zako, utajikuta umepotea, umepotelea njiani. Kwa hiyo muhimu tafuta. Kupitia hapo nikajifunza kuwa hata kama kuna kitu unakifahamu, kuna eneo, kuna wakati maalum wa kukisema. Kila jambo lina majira na nyakati yake. Ukienda hivyo itakusaidia. Leo kuna mtu ameanza siasa tu, amekuwa mwenyekiti wa kitongoji na ni kijana na akiongea mbele za watu, akijenga hoja za kisiasa, kila mmoja anamsikia. Ni kweli Mungu amemuita kwenye uongozi wa kisiasa, lakini kwa sababu anakosa malezi, anajikuta siku ya pili tu anaita vyombo vya habari, anaanza kutangaza, anasema mimi na nia ya kuwa rais wa nchi. Utapotea siku si nyingi. Kwa nini? Umekwepa kanuni. Lazima kuna watu upite mikononi mwao, na Mungu ameruhusu hivyo. Ni kanuni ya kwake, kwa sababu ulezi aliuanzisha Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. La msingi tu la kuzingatia unapokuwa unatafuta malezi, iwe ni ya kiroho, lazima uangalie napokwenda, lazima uwe na kanisa la kwenda kulelewa. Kuna watu ambao saizi wanaishi mjini na kwamba mimi nimeokoka namtumikia Mungu, sinaga kanisa maalumu, mimi ninaenda pale ambapo Roho ataniongoza. Hapana, Roho Mtakatifu huyo ulioko ndani yako ni roho wa utaratibu. Biblia inasema utaratibu. Na swala la uwepo wa makanisa ni kweli ni maono ya Mungu yaliyopitishwa moyoni mwa mwanadamu. Ndio maana Mungu anasema tusiache kukutanika kama ilivyo desturi. Kwa hiyo kuna mtu anamtumikia Mungu ila anakwambia mimi sinaga sehemu. Ukimuuliza mchungaji wako ni nani? Mwalimu wako ni nani? Kuhani wako ni nani? Anakwambia sina, mimi kuhani wangu ni Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Nataka nikuambie, huwezi ukatoboa, huwezi ukaishi maisha ya ukamilifu. Kuna vitu utavikosa. Hata kuna baraka tu unazihitaji.
Leo hii unapoomba kazi, kwa mfano wewe upo kwenye taaluma fulani, ukiomba kazi wanakuambia tuambie marefari wako au watu ambao wanakudhamini, wanaojua utaalamu wako kwenye hilo eneo ni kina nani. Mara nyingi unakuta unaandika kiongozi wako ambaye ulifanya kazi mara ya mwisho kwake, na wanampigia simu, wanamuuliza huyu utendaji kazi wake ulikuweje, anakusemea vizuri mbele ya, ndipo unapata kibali. Sasa mtu hata ukimuuliza wewe nani anakulea, nani anakuongoza, nani anakuchunga, unasema Roho Mtakatifu. Nataka nikuambie watu watajua huyu kuna sehemu pamekwama, na utajikuta mambo hayaendi, unasema ni shetani, kumbe wewe umeamua kuwa shetani ndani ya shetani yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu na la muhimu, tafuta malezi katika eneo lako la kiroho. Tafuta malezi, na malezi hayo ya kuongoze katika kusudi la Mungu. Unaweza ukamtafuta mlezi wa kitaaluma, lakini huyo mlezi ni mzuri akiwa kazini, ila maadili yake ya maisha ya nje ni mabaya. Fuata maadili yake ya kikazi, maisha ya nje ambayo Roho Mtakatifu anakukataza. Nimewahi kwenda eneo fulani, mlezi ni mzuri kitaaluma, lakini anataka jioni baada ya kazi twende tukapige moja ya baridi moja ya moto. Na mimi neno la Mungu linanikataza, Roho Mtakatifu anaambia ulevi ni dhambi na walevi hawatauona uzima wa milele. Nikamwambia ni vizuri, nashukuru kwa hiyo ofa, lakini kwenye hilo eneo msimamo wangu mimi ni huu. Kwa nini? Nina maono ya namna hiyo. Na alinielewa, tukiwa kazini tunaenda vizuri, lakini tukiwa kwenye mambo ambayo ni tofauti na neno la Mungu, namwambia hapo bosi wangu na mlezi wangu haiko hivyo. Sio unajirahisisha ili upate uzoefu. Kwa hiyo kuna mtu anakuambia mimi niliamua kuanguka dhambini kwa sababu mlezi wangu aliniambia hivyo. Nataka nikuambie, hata kama unalelewa kwenye masuala ya ndoa, kwa sababu mlezi wako yeye kazi yake ni kumtwanga mangumi mke wake, atakwambia mtwange mangumi, na wewe ndani yako unasikia hapana, hapo ni pa kuzungumza, sio kutwanga mangumi. Biblia inasema tutumie akili. Tusiwe wajinga, tutumie akili. Anasema tusitegemee akili, ila tutumie nini? Akili. Na hiyo akili ameiweka Mungu ili tutembee vizuri. Kwa hiyo hilo sio kila kitu utakibeba. Leo hii mtu anaweza akwambia ni mlezi wako, lakini akwambia habari ya kuomba hiyo ni mambo ya ajabu, hayana maana. Nataka nikwambie, utasikia ndani kuna shida. Tafuta maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ni jambo la tatu muhimu. Na jambo la nne ambalo nataka tuliangalie kwa haraka, tunasema kuwa mtendaji wa neno kwa bidii. Ukishakuwa na mlezi, umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, umetafuta, una mlezi, kuna sehemu unalelewa, jitahidi kuwa mtendaji wa neno kwa bidii. Yaani kuna utendaji wa neno, lakini kuna utendaji wa neno kwa bidii. Yaani kile kitu ambacho ukijua mimi hiki ndicho na shauku nacho ya kukifanya duniani na nina uwezo wa kukifanya. Yaani kwa mfano mimi swala la kuzungumza sio swala nalohitaji nguvu kubwa niweze kuzungumza, lakini kuna mtu kuzungumza hawezi. Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake la ubora ambalo Mungu ameniwekea ili aweze kutimiza kile alicholetwa akifanye duniani. Sasa kwenye hilo eneo ambalo una ubora, jitahidi kuwa mtendaji wa neno. Maana ya kuwa na mtendaji wa neno ni nini? Nasema kile ambacho umekisikia, maarifa yale ambayo umeyasikia, iyaingize kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Paulo anawaandikia waraka, anawaandikia barua watu wanaitwa Galatia, watumishi wa Mungu, kwa habari ya kuwa watendaji wa hilo neno. Naomba nisome Wagalatia sura ya kwanza, no, mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Wagalatia mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Na hii ni faida ya kuwa mtendaji. Biblia inasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ila anakuwa chini ya mawakili, chini ya waangalizi mpaka wakati uliokubaliwa. Ngoja nikuambie kitu. Kuwa na maarifa mengi ya jambo fulani na kutokuwa na ujasiri wa kuanza kuyafanyia kazi hayo maarifa, nataka nikuambie kuna vingi ambavyo unavikosa kwa kushindwa kuwa mtendaji wa neno. Tunasema kuwa mtendaji wa neno na kuwa na bidii kufanya hicho kitu kinakupa fursa ya kujirekebisha. Yaani kama Mungu amekuita wewe uwe mwimbaji, ukishajua mimi ni mwimbaji na nina sauti naimba, hata kama hujui sauti ya kwanza ni ipi, ya pili ya ipi, ya tatu ni ipi, sijui ya 10 ni ipi, anza kuimba. Nenda eneo ambalo watu wanaimba na wewe nenda kaimbe. Na ukijua naenda kuimba japo sijui vizuri, imba. Na muda wanapanga, nenda nawe kaimbe. Kwa nini? Itakusaidia kupata fursa ya kujirekebisha. Utaimba lisauti kama paka, watasema hapana, hiyo sauti haipo, usikasirike. Ndiyo maana kuna eneo moja nimewahi kwenda wakati mmoja kuhudhuria mazoezi ya kuimba.
Na nikaanza kuimba, wanasema imba sijui sauti ya tatu, mimi hata sijui sauti ya tatu ni kitu gani. Mimi naimba tu kile kinachokuja kichwani mwangu. Nikapigwa mpaka kichwani, nikapigwa ngumi kidogo, nikaambiwa acha mambo ya ajabu. Rohoni nikasikia hasira, lakini mimi nimekuja kutafuta kujifunza kuimba. Sijui kama unanielewa eh. Nilikuwa naenda siku moja nafanya mazoezi, natamani na mimi nicheze mpira, lakini unaenda pale unaambiwa haya tuliza mpira, unapigwa mpira, unatuliza, unapitiliza. Mwalimu kocha anakuambia zunguka uwanja mara tatu. Unazunguka mara ya kwanza, mara ya pili umechoka, unasema kwanza vya lazima, unatamani uache. Ukiacha ndio umetoka kwenye bidii. Kwa hiyo fanya hicho kitu unachotamani kukifanya na unajua moyo wako unaridhika na Mungu anabarikiwa na hicho kitu, lakini kifanye kwa bidii. Kwa nini? Kitakusaidia we kutoka kwenye hali ya utoto, ambayo hali ya utoto mara nyingi inaambatana na utumwa, yani huwezi kuaminiwa. Unajua kuna watu leo hii wameajiriwa kwenye ofisi fulani, lakini kuanzia wana miaka mpaka 5 ofisini, ila bosi wa ofisi hajawahi kumwamini huyo mtu hata siku moja. Yani hata kama ikitokea amepata dharura ya safari, yuko radhi amuite mtu wa nje ya ofisi aje kushika akaimu nafasi yake, lakini sio kumwachia mtu aliyenaye ofisini. Kwa nini? Anajua hii akili yake hii ni changamoto. Yaani akipataga tatizo tu la kutatua dogo anaanza kulia. Maana yake ni akili ya kitoto. Sasa huwezi ukakua katika hilo eneo unalofanya na ukaishi maisha makamilifu kama hauko tayari kulitendea kazi neno na kwa bidii. Kwa nini? Ukitendea kazi neno na kwa bidii litakutoa kwenye utoto ambalo linaendana na maisha ya utumwa, huna maamuzi yako, kwenda kwenye utoto uliokamilika na ukubwa, ambao dalili ya ukubwa ni kuanza kuaminiwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niseme na vijana, unasikia una wito wa kumtumikia Mungu katika eneo la uongozi. Hata ikienda sehemu mmekaa, wanasema tunahitaji kiongozi hapa. Wakisema kuna nafasi ya mtu kujipendekeza, nyosha mkono, sema mimi najipendekeza, watakucheka, lakini ndio umepata fursa. Unaweza kujikuta uko peke yako. Anza kufanya hicho kitu, ndio kitakusaidia. Wakati fulani niliitwa, ndo nasikia kutumika eneo fulani, unatamani, afu nikapewa nafasi na inabidi niongoze na kikao. Sijui hata kikao kinaongozwaje. Kikao kimefika, watu wote wamekaa pale, wanaambia haya mwenyekiti ongoze kikao, na waangalia usoni. Naambia kwanza mimi ndio natakiwa nianze kusema niseme nini. Wakanicheka, lakini mzee mmoja alikuwa pale kwenye kikao akasema, sasa bwana mdogo, cha kwanza hapa mwambie katibu ataje agenda. Akaanza kutaja. Okay, nikaanza kuelewa kumbe kikao huwa kinaongozwa kwa mfumo wa namna hii. Unafikiri mara ya pili nilipopata nafasi sehemu nilikosea tena? Sikukosea, ingawa mwanzoni nilichekwa. Kwa hiyo kuwa mtendaji wa neno. Changamoto tulionayo, tuna watu wengi sana makanisani, tuna watu wengi sana kwenye maofisi, kwenye maeneo mbalimbali ya kazi ambao wanajua vitu vingi vichwani mwao, lakini hawako tayari kuchukua hatua. Unaweza ukamkuta mtu anazungumza habari ya uchumi na ujasiriamali na ni profesa, anaongea kweli kweli, ila ukimwambia sasa tuonyeshe wewe nini umekifanya kwenye hilo eneo, atakwambia mimi naogopa hasara. Yani anasema na calculate riski, anaogopa hasara, yani ameshafanya hesabu, ameona kwa kweli hapa nikiweka 1000 inaweza ikatokea nimepika maandazi afu siku hiyo mvua kubwa ikanyesha wateja wasije, nitaipoteza mtaji. Kwa anasema mimi nimeshafanya hesabu zangu, hivyo siwezi kupika maandazi. Ila ukimkuta darasani anafundisha habari ya ujasiriamali, unasema wow, hapa ndio penyewe. Ila nenda kwenye utendaji, ni changamoto. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha makamilifu, kubali kuwa mtendaji wa neno, tena mtendaji wa neno kwa bidii. Lakini katika utendaji huo itakupa fursa ya kuaminiwa na watu na kuaminiwa na Mungu. Ni ngumu watu kutambua kile unachokifanya kama hujaanza kufanya. Kwa hiyo usipokubali kuanza kufanya na ukufanya kwa kujitolea, itakusaidia kabisa. Itakusaidia wewe kuishi maisha makamilifu. Okay, leo hii na watu wengi ambao anakuambia mimi natafuta kazi, nataka hivi na hivi, ajira hamna. Wakati kila siku mtandaoni matangazo ya kazi yanatangazwa. Sio kama unanielewa. Na kuna watu mimi nawafahamu ambao wanafanya kazi ambazo hizo kazi sio taaluma zao, ila waliona kwenye taaluma zao kumejaa, lakini akiangalia yeye ana uwezo wa kufanya kitu fulani, akaamua kusema naomba nijitolee nifanye. Lakini kipindi hicho anajitolea ndio anapata uzoefu. Na kipindi anapata uzoefu, yule ambaye amepewa jukumu la kusimamia hiyo kazi akajikuta akaona hapa hapana. Hii huyu mtu kwa hali alionayo ni vizuri tu nimpe hii nafasi. Siku ukienda mbinguni ukakutana na Yusufu kipindi yuko Misri, Mungu alimpa tu maono kwamba akatafsiri ndoto. Wewe ilikuwa kazi yake ni kutafsiri ndoto.
Lakini namna alivyoitafsiri ndoto kwa ubora, angeweza kukataa kwenda kwa Farao, akasema huyu Farao ndo amenifunga gerezani, siwezi kwenda kumtafsiria ndoto. Lakini akaona hii ndio fursa, ngoja nikaonyeshe kidogo nilicho nacho. Akaenda akatafsiri ndoto, na alipotafsiri ndoto hakuwaza kama yeye atapewa hiyo nafasi. Lakini Farao alipoona huyu jamaa mpaka ameitafsiri ndoto na hii ndoto ni kweli, akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho anakaa ndani yake? Kwa hiyo kuanzia sasa na kupiga cheo cha waziri mkuu, na wewe ndio utakayetekeleza huu mpango kazi wa miaka 7 ya kutunza chakula na miaka 7 ya kulisha watu chakula, miaka 14. Jamaa akasema vazi la ufungwa pembeni, nachukua nafasi nafanya. Sio kama aliwahi kufanya, ila ndani yake alikuwa na uthubutu wa kulifanyia kazi neno alilolielewa. Kwa kama umeelewa kitu, anza kukifanyia kazi. Umeelewa kwa habari ya maombi, tenga muda, anza kuomba. Hata kama hujui kuomba, we omba. Ukishindwa kuomba, anza kulia. Nayo ni sehemu tu ya maombi. Sio kama unanielewa rafiki yangu. Okay, umetamani kuhubiri, usisubiri mpaka hapo kanisani kwako wakwambie njoo hubiri. Maana hiyo siku ukinyosha mkono, mimi kwa mara ya kwanza nikiwa shule ya msingi nimewahi kumwambia baba yangu mzazi, nikamwambia baba, naomba nafasi ya kuhubiri kanisani. Akanicheka akasema, we kanisani hatufanyi utoto. Nilichokifanya kwa sababu nilikuwa na shauku ya kuwahubiria watu, siku moja niliamua kukusanya viti ndani ya nyumba. Jumamosi nikadanganya kwa jamani, mimi leo naumwa siendi shambani. Wakasema baki ulale upumzike. Lakini walipoondoka nikachukua viti vya jikoni nikapanga ndani ya nyumba, nikafunga mlango kwa ndani, nikaamua kuweka picha kichwani kwamba wale waliokaa kwenye viti vitupu ni kuna waumini wa Jumapili. Nikaanza kuambia Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nikachapa injili na jasho linanitoka. Niko mtoto mdogo. Na walipokuwa narudi wakaona mlango umefungwa kwa ndani, wapata wasiwasi kuna nini kimetokea. Nikawahi kufungua akakuta nimepanga panga viti. Mama akauliza nini shida? Nikamwambia mama, nilikuwa nafanya huduma. Huduma ya vipi? Nikamwambia nilikuwa nahubiri kwa watu. Wako wapi? Nikamwambia waliokaa kwenye viti. Akaniambia kwa nini unafanya hivi? Nikamwambia natamani kuwahubiria watu ila sielewi. Na nimwambia baba anipe nafasi kanisani aniombee, anaona mimi ni mtoto. Kwa hiyo hiyo shauku, mama akasema ukifanya kazi fulani vizuri nitamwambia babako akupe nafasi tu hata ya kuwasalimia watu kanisani. Na ikawa hivyo, nikapewa kazi fulani nikaifanya vizuri siku hiyo. Akaniambia kesho utasalimia watu kanisani. Hiyo siku nilikuwa nina hamu nayo zaidi ya mtu anayejipanga kusafiri kwenda Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Yaani inafika saa 6 ya usiku unaamka, unaangalia saa ni saa ngapi, lakini nachokitafuta tu ile siku ya ibada nisimame tu pale kanisani niwaambie watu jamani, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anawapenda, afu nikae nimemaliza. Mimi naona nishamtumikia Mungu. Kwa nini? Nilikuwa na kitu ndani natamani nifanye, lakini naanzia wapi kufanya? Fursa ndogo inapopatikana, fanya kwa imani na kwa bidii. Ukifanya kwa imani kwa bidii, wanadamu watakuamini kwa sababu wataona una makosa uliyafanya mwanzoni, baadaye umerudi umeyarekebisha. Lakini Mungu pia atakuamini, atakupa nafasi. Mungu huwa hampagi mtu nafasi kubwa kwa kuomba tu na kulia machozi. Yaani unaomba tu, Mungu nipe neema, niwe mkurugenzi mkubwa wa NHIF Tanzania, nipe neema, wakati umepewa utendaji wa kijiji. Huo utendaji wa kijiji wenyewe kuna maamuzi tu madogo huyafanyi, alafu unamwomba Mungu akuinue. Ah, kuwezi kukuinua. Kanuni ya Mungu kumpromote mtu, yani kanuni ya Mungu kumuongezea mtu nafasi nyingine, lazima amwamini. Ndio maana anasema mtoto anapokuwa katika hali ya utoto lazima awekwe chini ya mawakili, lazima pawe na watu wa kukuangalia. Wakiona huyu jamaa akili saizi imekuwa imebadilika, ndipo unapandishwa nafasi nyingine. Amnaga jeshini cheo kinachopandishwa tu kwa promotion kwa sababu unamjua mjombako. Lazima utumikie na uonekane ni mahiri kwenye hilo eneo, ndipo unapanda ngazi nyingine. Hata kuona ufalme wa Mungu iko hivyo katika kila nyanja. Ili ufanye kitu kwa ubora, lazima ukubali kutumika kwenye lile neno. Chukua hatua, hilo neno lifanyie kazi. Zingatia hilo bora moja, litakufanya uwe bora, litafungua milango mingine. Unataka kufanya biashara, unasikia shauku ya kuanza na biashara ya kuuza nyanya, kaanze kuuza nyanya. Hizo nyanya ndio baadaye zitakufungulia mlango wa kuanza kuuza na mitumba na nini, kwa sababu tayari una wateja, utawabadilishia tu bidhaa. Ila ukisema na wazo la kuuza nyanya, umeliandika kwenye notebook, unaendelea kuliombea, unafunga na kuomba na mpaka unakonda, unapata na vidonda vya tumbo, kwa sababu unachokiombea ni cha kijinga, maana ukifanyii kazi utabaki hapo hapo. Alafu wale wanaochukua hatua ambao wao hawaogopagi hasara, wanamwamini Bwana, maana kila tunachofanya tunafanya kwa imani. Msimu huu kwenye maeneo mengi ya mikoa ya Tanzania huwa anacheka nakuta watu mvua haijanyesha ila watu wanaandaa mashamba. Ukiwauliza kwa nini mnaandaa mashamba, wanasema wakati wa kulima umekaribia. Nawaambia mna uhakika gani? Nyie ndio mna mvua? Anasema hapana, tunajua hizi dalili sio dalili za kawaida, ni dalili ambazo Mungu ataachilia mvua. Yaani huyu binadamu Anaishi kwa imani, anajua kabisa hizi nyakati Mungu lazima aachie mvua, japo hajawahi fanya kikao na malaika anayeshushaga mvua, ila yeye anaandaa shamba na mbegu na mbolea anaweka ndani. Kwa nini hiyo imani tusihamishie kwenye mambo mengine ya kiroho, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kiuongozi, tusifanye huko? Ili siku naondoka duniani tunasema kuna mtu aliishi, sio kuna mtu alizurula na akatia hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la nne ambalo ukilizingatia, la kuwa mtendaji wa neno kwa bidii, rafiki yangu utaishi maisha makamilifu. Jambo la mwisho na la tano kwa leo tunasema panga kumaliza vyema. Panga kumaliza vyema. Ukishakuwa na uthubutu wa kufanya mambo, wa kuwa mtendaji wa neno, kusudia kumaliza vyema katika muda ambao Mungu atakupa. Ni hasara sana kuanza jambo duniani alafu baadaye ukalimaliza vibaya. Kama we Mungu amekupa neema ya kuwa kiongozi wa familia, ni baba wa familia, mama wa familia, panga kuanza vyema familia na ukaja ukamaliza vizuri. Kama wewe ni kiongozi wa kisiasa, panga kuanza vyema. Kama wewe ni kiongozi wa kiroho, wewe unamtumikia Mungu katika eneo fulani la kihuduma, panga kuanza vyema na kumaliza vyema. Usiache vibaya njiani ukamaliza pia vibaya. Ni maono na ni tabia ya kimungu aliyotuumbia ndani yetu, kuanza maono fulani vizuri na kuyamaliza vizuri. Na ndiyo maana Biblia inatupa kanuni mojawapo ya kuanza vyema na kumaliza vyema. Lazima tuwe na maono maishani. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mithali, mtumishi wa Bwana Suleimani anaachilia hekima ya kimungu. Anasema ili uweze kumaliza vizuri lazima uwe na kitu kinaitwa maono. Mithali sura ule mlango wa 29 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono. Tafsiri ya maono tunasema ni picha kubwa anayokuwa nayo mtu ndani ya moyo wake ya maisha yajayo hata kabla hajayafikia. Ndio maana kama taifa linakuwa na maono, ndio maana utasikia maono ya taifa la Tanzania, maono ya mwaka 2020, 2025, au maono ya dunia. Ndio maana unasikia kuna Millennium Development Goals, kuna maono ya milenia ya dunia ya mwaka 2020, 2050. Yani popote ili nchi iende vizuri inahitaji kuona miaka kadhaa mbele. Na hivyo hivyo ili mtu binafsi aende vizuri na amalize vizuri lazima awe na maono. Na kwa nini uwe na maono? Kupitia maono kuna kusaidia we kujizuia. Biblia inasema pasipo maono watu waache kujizuia. Tafsiri nyepesi ya kujizuia ni kuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. We kama una maono ya kuwa mtumishi wa Bwana katika eneo la uhubiri wa Injili, lazima mojawapo ya mkakati kwenye maono hayo ulionayo uwe na nidhamu. Nidhamu ya namna gani? Nidhamu ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu huwezi kwenda kuongea na watu neno la Mungu ambalo hata ulijui. Yaani unaambia mtu okay, ngoja tuangalie neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Adamu. Kitabu cha Adamu kiko wapi? Unaambia umeshika Biblia, unaambia watu tuangalie neno kutoka kwenye kitabu cha Adamu. Kisa tu umesikia kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Adamu na unaambia kuna kitabu cha Adamu. Tutajua tayari kuna eneo hapajakaa vizuri. Kwa nini? Umekosa nidhamu ya kuwekeza kusoma neno. Okay, una mpango huo wa kuwa kiongozi wa kisiasa, lazima ujitahidi kuishi na vizuri na jamii, lazima ujitahidi kuwa na maadili. Amnaga kiongozi mzuri wa kisiasa ambaye yeye kila wiki moja ana kesi polisi ya kubaka mwanafunzi, alafu unatarajia kesho watu wakuchague uwe mwakilishi wao. Au watu tutajua akili zao zina matatizo. Hata kama utawapa rushwa vipi, kama unatumiaga rushwa, nataka nikuambie kuna muda watasema rushwa yako tumechukua ila hatukuchagui, kwa sababu tukikuchagua utabaka mpaka bibi zetu. Kwa nini? Umeshindwa kujizuia. Kwa hiyo kuna tabia utasema siwezi kuzifanya. Leo hii wewe huwezi ukasema mimi na mpango wa kumtumikia Mungu katika ngazi ya uhubiri wa Injili, nataka nimtumikie Mungu mpaka uzeeni mwangu. Alafu chakula unachokula cha kimwili, yani wewe ukiamka asubuhi unaanza yani unakunywa mafuta ya kula robo lita, ndio chai yako, mafuta ya kula ya kupikia. Sasa kama unakunywa mafuta ya kupikia robo lita ndani ya mwaka, tarajia lazima uwe na matatizo ya ugonjwa wa moyo, kwa sababu mwili utakuwa na mafuta ya kupitiliza. Na ukiwa na matatizo ya moyo kwa sababu ya tabia mbaya za kula, hautatoboa, hautafika uzeeni, utakufa kabla ya siku zako. Na ukifa kabla ya siku zako, tunasema umemaliza vibaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Weka lengo la kumaliza vibaya. Kama umeajiriwa sehemu unafanya kazi, na hiyo kazi unafanya watu wanamtukuza Mungu kwa ajili yako, na Mungu anatukuzwa, na unaona kabisa hata Mungu akirudi na uwezo wa kutoa hesabu kwa Mungu ulinipa kazi ya kuwa mlinzi getini kwenye taasisi fulani, nililinda vizuri, sikupitisha magendo na vitu vya namna hiyo, kwa hiyo Bwana nipokee mbinguni. Unajua atakupokea. Unahitaji kupanga kumaliza vizuri, na ili umalize vizuri lazima uwe na maono, uwe na picha ambayo hiyo picha itakutengenezea nidhamu. Maono yatakutengenezea mpango wa nini ufanye kwa siku, nini ufanye kwa wiki, nini ufanye kwa mwezi, nini ufanye kwa mwaka, nini ufanye ndani ya miaka 5. Na maono yanahitaji kwenye kila eneo la maisha. Leo hii nimekutana na changamoto ya vijana wengi, mahusiano ya kimapenzi yanapiga kichwa na wanaaminigi ni shetani au wachawi. Naambiaga sometimes sio shetani, shetani umekuwa mwenyewe. Okay, leo hii kijana anaingia anaomba nafasi ya kuwa na mahusiano na binti wa chumba, lakini huo uchumba una mwaka mmoja uchumba. Ukikutana naye anakwambia huyu ni mchumba wangu. Okay, unaambia ni vizuri, ongela kwa kuweza kupata fursa ya kupenda, maana kupenda tu mtu ni neema. Kuna watu hawajuagi maana, hawajua, yani wanaga moyo wa kumpenda mwingine, hawanaga hisia za namna hiyo, wameumbwa tu kuwa matoashi. Sasa ukimuuliza, okay, una mpango wa kuoana naye lini? Anasema hapo tunamwamini Bwana wakati wowote. Ukishamsikia tu, yani hata kama uko na mtu, naongea na wewe hapa kama mtumishi wa Bwana, uko na mtu kwenye mahusiano ya kimapenzi tayari mna mwezi, mna miezi, mna mwaka, unamuuliza lini tunaoana, anakuambia Bwana atakapotujalia au siku nikipata fedha. Sio kama fedha hapati, fedha anaipata. Kama hana maono, utakuwa mchumba wa miaka 10, alafu baadaye mwaka wa 11 unaachika, unakuwa mjane maisha yako yote. Na unasema wanaume wote au wanawake wote ni mbwa. Lakini shida hapo, ulianzisha mradi. Yani swala la mahusiano nani ni mradi wa kimungu unaojitegemea. Una maadili yake, una miiko yake. Ndio maana ukishaingia tu kwenye mahusiano ukaoa, kanuni inasema usiwe na mtu mwingine. Sio unanielewa eh? Kwa ukiwa na mtu mwingine umeshakorofisha mambo. Kwa chochote unachokifanya, panga kumaliza vyema, na utaweza kupanga kumaliza vyema kama unafuata kanuni ya kimungu ya kuwa na maono. Maono yatakutengenezea tabia. Maono yatasema usiwe mvivu. Maono yatasema usiwe muongo mbabaishaji. Maono yatakuchagulia marafiki. Wewe huwezi ukasema mimi nina maono ya kuwa kiongozi mzuri, nina maono ya kuwa mkurugenzi wa kampuni fulani ya kibiashara, alafu marafiki zako wewe ni watu wa magendo, wezi, wachawi na vitu vya ovyo ovyo, ndio marafiki zako wa karibu. Unatarajia, maana Biblia inasema uso wa mtu unanolewa na marafiki zake. Na wanasaikolojia wanasema ukitaka kujua tabia za mtu angalia watu waliomzunguka. Kwa hiyo tutajua tu huyu mtu afiki mbali, lakini sio kwa nini ufiki mbali, Mungu anapenda usifike mbali. Umeshindwa kuwa na mkakati wa kumaliza vizuri. Kwa hiyo tamani kuanza vizuri na hatimaye umalize vizuri kwenye kile kitu ambacho Mungu amekuita ukifanye. Usianze vizuri unafika uzeeni umechakaa, au ufike hata uzeeni. Kwa nini? Ulikosa kanuni ya kupanga kumaliza vizuri. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana rafiki yangu mpendwa. Ukizingatia hayo mambo matano ya kuamua kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, na nisema wokovu sio ishu ya dini, wokovu ni imani, wokovu ni maamuzi ya ndani. Na Yesu hakuja duniani ili alete Ukristo, Yesu alikuja duniani alete wokovu. Na mtu akishaamini akiamua kumfuata Yesu ndo ataitwa Mkristo. Na Ukristo ni imani kuliko kanuni. Biblia itasema na watumishi wa Mungu watakuongoza. Unanielewa mtumishi wa Bwana? La pili, kubali kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu? Roho yako peke yako haitoshi kuweza kushinda ushindani wa duniani. Duniani kuna vita kubwa sana. Unamhitaji Roho Mtakatifu akae ndani yako. Utakuwa na roho hizi mbili, roho ya kwako ambayo Mungu amekuleta uishi nayo duniani, lakini roho ya Mungu yenye nguvu inakaa ndani yako. Atasema na wewe, atakufundisha, atakuhekimisha. Jambo la tatu ambalo nimesema la muhimu kulizingatia, tafuta kulelewa, tafuta malezi. Usijifanye wewe mimi najua kila kitu. Hapana, unahitaji watu wakulee katika nyanja mbalimbali. Jambo la nne na la msingi nimesema uwe mtendaji wa neno kwa bidii. Hilo la muhimu sana, kwa bidii. Unaweza kuwa mtendaji lakini goigoi ovyo ovyo. Uwe mtendaji wa neno kwa bidii. Na la mwisho nimesema panga kumaliza vizuri, uwe na maono. Ukiwa na maono lazima uishi maisha makamilifu duniani. Haleluya. Mungu akubariki sana rafiki yangu mpendwa kwa wakati wako ambao umeutoa kuanzia juzi tumekuwa na muda wa kujifunza mpaka leo. Naamini kuna kitu Roho Mtakatifu amesema na wewe, amesema na maisha yako.
Shauku ya Mungu anapoachilia neno kwa mtu, anataka alichukue muda huo aanze kulifanyia kazi. Yamkini unaomba juu ya jambo ukawa umekosa maarifa. Bwana ameachilia maarifa ya kusaidie. Na nina hakika kuna maisha ya mtu yameguswa. Haijalishi wewe ni wa dini gani, wa dhehebu gani, ila Yesu ana mpango na wewe maadamu una pumzi ya uhai. Na katika hicho unachokifanya Mungu amekuweka hapo ukifanye ili yeye atukuzwe na duniani na mbinguni kuwe na utukufu. Kwa hiyo kifanye kwa uaminifu na ujue hichi nafanya kazi ya Mungu, sio kazi ya wanadamu. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Chukua hatua. Ukishachukua hatua, ukishajitathmini, chukua hatua. Kama unahitaji kugeuka, kuacha kitu fulani, kama unaishi tu hovyo, huna maono, amua kutafuta watu wakusaidie kuweka, kukushauri juu ya eneo la maono. Sio vibaya kuuliza na wala sio ujinga, ni hekima ambayo Mungu anaiweka ndani ya wanadamu ili kupitia wanadamu wengine wengine waweze kusaidika. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana kwa muda wako. Natamani nikuombee, natamani nimtukuze Bwana kwa ajili yako, kwa ajili ya wakati. Lakini pia kabla sijakwenda kuomba, kama una maoni, kama una ushauri una juu ya kipindi chetu, unaweza ukaandika kwenye ukurasa wangu au unaweza ukaandika kwa njia yangu, kwa njia ya WhatsApp, nitaiandika namba hapo mtandaoni. Unaweza ukashauri. Tunatamani tufike mbali kwa Injili kadiri ya neema Bwana anayotupa. Mungu akubariki sana. Natamani nimuombe Mungu kwa ajili yako. Kama una madhaifu kwenye mwili wako, bado Yesu mpaka leo anaponya. Nataka nikwambie hivyo rafiki yangu, na hata wewe anaweza akakuponya. Kama una jambo tu ambalo linakusumbua moyo, akili yako imefika mwisho, pale ambapo akili yako imefika mwisho ndipo Yesu anaanzia kwa Roho wake Mtakatifu, atakusaidia. Weka imani tunapokwenda kumuomba hapa Mungu, na Mungu atafanya na Mungu atatukuzwa. Basi tuombe. Kama ni eneo la udhaifu, gusa hilo eneo kwa mkono wako, na kama sio eneo la udhaifu, weka tu mkono wako kifuani, omba pamoja na mimi maombi haya na Mungu atakuhudumia. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumba mbingu na nchi, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao kila mmoja kwa wakati wake amewekeza muda wa kuja kujifunza darasani habari za ufalme wa kwako. Umesema nasi kwa mambo ya kuzingatia ili tuweze kuishi maisha makamilifu duniani na hata baada ya maisha haya duniani, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu najua umesema naye kwa habari ya maisha yake. Roho ya toba naomba iachiliwe ndani yake. Achilia roho ya toba, achilia roho ya toba e Bwana, akajitathmini na kufanya maamuzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mwingine alikwama kwa sababu ya kufungwa tu na nguvu za giza, nami kwa mamlaka ulionipa natangaza huo umateka, ayo magereza aliyofungwa kwayo akaachiliwe katika jina la Yesu. Kuna wengine ameingia kwenye maagano yasiyofaa ya nguvu za giza, hata adui ameonea maisha yake. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu usiku wa leo, sawasawa na imani yake aliyoamini, popote alipokwama, kokote alikofungwa, kokote alikokuwa mateka, mahusiano yaliyoharibika, katika jina la Yesu natamka restoration kwa uweza wa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila udhaifu kwenye mwili wa mtu, iwe udhaifu wa magonjwa aina yoyote, hata kama madaktari wamesema anasubiri siku kadhaa afe, na kataa hiyo roho ya mauti kupitia magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Yamkini kuna mtu anaomba kwa ajili ya ndugu yake kupitia kipindi hiki. E Bwana, naomba ukakutane na hilo hitaji katika jina la Yesu Kristo, maana umesema kwa kupigwa kwako Yesu pale msalabani ulitwaa madhaifu yetu, ukatwaa na magonjwa, na sisi kupitia wewe tunapona. Nami naamini kabisa unatenda kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Asante Bwana kwa ajili ya hiyo neema na kutukuza na kuinua, na hii mbegu iliyopandwa kwenye mioyo ya watumishi wako ikakue, ikaongezeke na kuzidi katika jina la Yesu. Adui hana nafasi ya kuiba wala kuharibu. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Naendelea kutamka amani hata kwa ajili ya taifa letu, na kila tukitendacho tukafanikiwe na kuzidi na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana rafiki yangu, uwe na usiku mwema na uanze wiki njema, na katika kila eneo Bwana akufanye kichwa wala sio mkia. Amen.